Mara safi! Mheshimiwa Chilombe safi! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan safi! Mheshimiwa Chilombe, mimi natambulika kwa jina la Bwana Kalanda Saidi Kalanda na ndiye mwanachama namba 2 ambaye nilikuwa wa chama cha ACT Wazalendo kwenye kata hii ya Ligoma. Mwanachama namba 1 ni Bwana Mtutura. Mimi ndio niliyekawa mgombea wa udiwani kata ya Ligoma 2020 na 2021. Leo hii narudi nyumbani kuja kushirikiana na wananchi wenzangu. CCM oye! Lakini nikuhakikishie, kipindi ambacho tuko hapa kama mtu wa ACT, mgombea wa ACT, moto uliwaka hapa wa ACT sio kurudia nyuma. CCM walikuwa taabani sana. Mheshimiwa, mkutano kama huu ulikuwa wa mheshimiwa mbunge na viongozi wake, kuwapata watu wananchi kama hao ilikuwa nadra. Lakini kutokana na baadhi ya mambo kadhaa ambayo hayo yamesababisha baadhi ya wanachama ikiwemo na mimi kurudi kutoka ACT kuja CCM. Mojawapo, Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati ambayo anaitaka kuijenga Tanzania. Anafanya kazi kubwa bila kujali, bila kubagua wala kufanyeje. Miradi analeta nchi nzima na anafanya kazi kwa ajili ya Tanzania, sio kwa maslahi yake. Hicho kimenigusa na nimeridhika na kuona ni kiongozi bora anastahili kuungwa mkono. Samia safi! Hatua ya pili, nilipopata kusikia kwamba Mheshimiwa Chilombe ameteuliwa kuwa mgombea wa ubunge, tulikuwa na changamoto watu wengi, hata kama usipokubali Mheshimiwa aliyekuwepo ndio alikuwa mazingira yake halikuwa hatuliziki nayo. Kwa hiyo kutokana na hiyo, nimekusikiliza sera zako na uwezo wako wa kutafakari mambo na nia yako njema ya kuisaidia Tunduru. Kwa hiyo hapo nimeguswa, nikaona huyu ndio kwenda nayo kwenye safari hii. Kwa hiyo mheshimiwa, pamoja na kwamba sasa unaitwa mgombea, lakini mimi nakuhakikishia wewe ndio mbunge wa jimbo la Tunduru Kusini. Lakini mimi nilikuwa pamoja na wanachama pamoja na ugombea ni mhasibu wa jimbo la Tunduru Kusini wa ACT Wazalendo. Huyu bwana mkubwa Mponda ndio tulikuwa naye uongozi wa jimbo. Huyo katibu wangu, mimi ndio mhasibu. Lakini changamoto zilizokuwepo kwenye nafasi hizo, sisi uongozi wa jimbo hakuna dhamana, tumepewa cheo isiyo na kazi. Kazi zile ziko za mtu mmoja. Kazi inafanywa na uongozi wa mkoa mtu mmoja, uongozi wa jimbo unafanya mtu mmoja, uongozi wa kata huwezi kufanya jambo mpaka maamuzi yake. Kwa kufanya hivyo, chama sio cha wanachama, ni chama cha mtu. Na leo hii nimerudi kuja CCM sio kwa kunilazimisha mtu, nimerudi kwa hiari yangu. Mtu yoyote atakayekerwa, mtu yoyote atakayekerwa, mtu yoyote atakayekerwa na uamuzi wangu, huyo aende mtoni akajinyonge. Hayo ni maamuzi yangu binafsi, siwezi kuingiliwa na mtu.
Atakayesema kwamba uongo juu yake, lakini hiyo ndio hali halisi. ACT Wazalendo ilikuwepo, lakini kwa sasa inaelekea kwenye watu kupungua kila siku, kila siku. Kwa hiyo kwa kuwa mkutano huu mimi sio mwongeaji, nimekuja tu kwa ajili ya kubadili kadi na nyie kulitambua kwamba mimi kwa sasa nakuwa mwanachama Chama cha Mapinduzi. Naomba ushirikiano wenu na ushirikiano wa wanachama wenzangu wale wote. Kama kuna watu niliwakwaza, kwa ajili ya kuwa ACT.